Maji hutiririka kuelekea bondeni, mtoni, ziwani au baharini. Maisha hufananishwa na bonde, shughuli za maendeleo halisia kama maji yatiririkayo. Upendo wa Mungu kwa mwanadamu ni kama chemichemi ya maji ambayo hutiririka kila leo katika maisha ya kila mmoja. Tunahitaji chemichemi ya upendo wa maji tiririka idumu kutiririka katika maisha yetu.
Ni jambo la kumshukuru Mungu tena. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, napenda tena nikukaribishe katika kipindi chetu hiki kizuri. Ni kipindi ambacho kinaendelea kutusogeza tu karibu na Bwana, na Bwana anatamani kunikumbusha na kukumbusha tu ya kwamba unapaswa kutengeneza mahusiano yako na yeye na kutambua kwamba umeumbwa na kutambua kwamba mimi nimeumbwa. Na leo pia jioni hii tunapoendelea na mtiririko wa ajenda ya Mungu dhidi ya aliyeumbwa, lazima tusogee karibu zaidi na kutafakari ni nini ambacho Bwana anatamani mimi na wewe tukifanye kwa ajili kwanza ya kujenga mahusiano yangu au mahusiano yako na aliyekuumba. Lakini jambo la pili, anatamani utambue au nitambue thamani ya kila ambacho yeye mwenyewe alikitoa kwa ajili yangu mimi au kwa ajili yako wewe aliyekuumba. Naomba ufuatane pamoja nami jioni ya leo kwa somo la pekee sana linaloonyesha na kusema hivi: upekee wa sadaka. Basi tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Mungu mtakatifu na uliyetuumba, wewe uliye faraja yetu, uliye kimbilio letu, uliye ngome yetu, hizo zote ni sifa zako, tunazirudisha kwako tukitambua na kuelewa kwamba tumeumbwa. Na kwa sababu hiyo basi, jioni ya leo njoo uzungumze pamoja na mtazamaji yule, njoo uzungumze pamoja na msikilizaji yule, ili baada ya kipindi hiki kizuri, mimi pamoja na hao watumishi wako tutambue ya kwamba tumeumbwa. Na kwa sababu tutatambua ya kwamba tumeumbwa, tutatambua upekee wa sadaka uliyoitoa. Naomba nikushukuru na kuamini ni katika jina lako Yesu, amen. Upekee wa sadaka. Moja ya jambo ambalo tunaendelea nalo katika jioni ya leo, hata katika siku iliyomalizika juma lililopita, tumeongea habari ya namna ambavyo Mungu alitoa. Tukaona kwamba sadaka aliyoitoa Mungu haikuwa sadaka ya kawaida, ilikuwa ni sadaka pekee, na wala ni sadaka ambayo aliitoa kwa sababu alikuwa anaonyesha upendo ambao sisi anapaswa kutufanyia. Lakini kuna mambo ya muhimu aliyosisitiza kwamba sadaka ile ambayo Mungu alitoa ilijengwa katika msingi wa upendo. Ni sadaka ambayo Mungu alianza kutupenda sisi, na alipotupenda sisi akaamua kuja na hiyo sadaka. Sadaka ambayo Mungu hakuhamasishwa kwayo, sadaka ambayo Mungu hakushurutishwa, sadaka ambayo hakulazimishwa, wala sadaka ambayo haikuhitaji kufuatiliwa, na ni sadaka ambayo haikukumbushwa, lakini ni sadaka ambayo haikukurupushwa, na ni sadaka ambayo ilipangwa na kuandaliwa mapema. Kwa hiyo sadaka hiyo, nasi kama ambavyo Bwana alitenda, hatuhitaji kuingia kwenye sadaka ambazo mpaka uhamasishwe ili utoe, mpaka ushurutishwe ili utoe, mpaka ulazimishwe ili utoe, mpaka ukumbushwe ili utoe, mpaka ufuatiliwe ili utoe. Hizo sadaka ni sadaka ambazo Bwana haoni kama zinaweza zikawa na thamani machoni pake, na hata wewe pia zikawa sehemu ya mbaraka katika maisha yako. Sadaka ya pekee katika somo letu la leo. Bwana vile alivyotoa Ndivyo ambavyo mimi na wewe tunapaswa kutoa. Namna ambavyo Bwana alifanya, namna ambavyo Bwana alikusudia kunikomboa mimi na kukomboa wewe, namna ambavyo alikuja na sadaka ambayo hakuna sadaka ambayo ilifikia kiwango hicho. Ni sadaka ambayo Bwana anatamani nasi tuitoe, tuitoe kwa upendo, tuitoe kwa ukamilifu, tuitoe sadaka ambayo siku zote haina mawaa, sadaka ambayo haina kitu ambacho kinaonekana kulazimishwa au wewe kusukumwa. Sadaka ambayo Bwana anahitaji ni sadaka ambayo imejaa upendo, ni sadaka ambayo iliyo na ukarimu, ni sadaka ambayo utaitoa au nitaitoa kwa furaha. Sadaka upekee. Fatana pamoja nami katika matoleo na mwanzo wa matoleo katika Biblia. Tunapokwenda kuangalia namna ambavyo Bwana alitoa, Bwana hakutoa kitu ambacho ni dhaifu. Bwana hakutoa kitu ambacho ni kilema. Bwana hakutoa kitu ambacho ni mabaki. Bwana hakutoa kitu ambacho kimesalia mahala fulani. Bwana alitoa kitu ambacho ni kikamilifu. Na unapoangalia muundo mzima wa matoleo katika Agano la Kale, au katika ile maskani ya kwanza, au katika ile hema ya kwanza, katika hekalu, matoleo yaliyotolewa ilikuwa ni matoleo ambayo yanakwenda kumpatanisha huyu mdhambi pamoja na Mungu wake. Maana ilikuwa ni ibada ya kikuhani, ilikuwa ni ibada ambayo ilisimamiwa na Walawi, ilikuwa ni ibada ambayo ni ya pekee, na ndivyo ambavyo Mungu alielekeza kabla ambavyo alisema katika Yeremia 31 kwamba tazama, nitafanya agano jipya na nyumba ya Israeli. Kulikuwa na agano la kwanza ambalo lilikuwa na kawaida ya ibada, kama unavyoangalia Waebrania 9 kwamba agano la kwanza lilikuwa na kawaida za ibada. Ni agano ambalo Bwana alikuwa amefanya na nyumba ya Israeli kwa ajili ya kuifanya Israeli kuwekwa huru dhidi ya dhambi na udhaifu waliokuwa nao. Kwa hiyo alikuwa agano la kawaida. Na kabla ya agano jipya ambalo tumeliona lilikuja na ajenda ya Yesu Kristo kama sadaka pekee, sadaka ya maana, sadaka muhimu. Na sasa tunahitaji kuona ya kwamba je, agano hili ambalo Bwana alilifanya na Israeli lilikuwa ni agano ambalo ni la matoleo ya namna gani, ni la sadaka za namna gani, ni la sadaka za aina gani ambazo Bwana alizihitaji ili Israeli irudi katika uelewano na mapatano na aliyewaumba. Kwa hiyo hazikuwa sadaka za kawaida, hazikuwa sadaka za hivi hivi, hazikuwa sadaka ambazo yani hazina mahala panapoonekana panafaa. Zilikuwa ni sadaka zilizopangwa vizuri, na zilikuwa ni sadaka ambazo zilikuwa zimeelekezwa. Ili niweze kupata ondoleo la dhambi, lazima niende na aina gani ya sadaka. Kwa hiyo ili zamu yangu ya kwenda ifike, ilinipasa nifanye maandalizi na kuiandaa sadaka hiyo itakayokwenda mbele za Bwana kama sehemu ya upatanisho na muumbaji wangu. Sikiliza matoleo ya sadaka katika Mambo ya Walawi ile sura ya kwanza na ule mstari wa 3. Hivyo ndivyo Mungu ambavyo alitamani upekee wa sadaka, haikwenda tu, na ndivyo ambavyo iliandaliwa vizuri. Nami kama Israeli wa kiroho, Bwana ananikumbusha kupitia taifa hili la kimwili, ananikumbusha nami taifa la kiroho ambalo ameniandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Anasema katika Mambo ya Walawi 1 na ule mstari wa 3, matoleo yake kwamba ni sadaka ya kuteketezwa ya ng'ombe, atatoa ng'ombe mme mkamilifu, ataleta mlangoni pa hema ya kukutania ili akubaliwe mbele ya Bwana. Haleluya! Bwana anatamani sadaka yangu iwe kamilifu.
Anasema ataleta sadaka iliyo kamilifu, ng'ombe aliye mkamilifu, ng'ombe mme mkamilifu. Kwa hiyo haikuwa sadaka ambayo ni ya kawaida, ilikuwa ni sadaka ambayo imepangwa vizuri, ilikuwa ni sadaka ambayo si ya hivi hivi. Maana ukiendelea kuangalia katika Hesabu 6 na ile fungu la 14, bado anaendelea kuhimiza habari ya matoleo ya hii sadaka. Sadaka ambayo inatakiwa kuwa sadaka bora, sadaka ambayo ni kamilifu. Alikuwa na maana ipi aliposema ya kwamba sadaka hiyo inapaswa kuwa kamilifu? Mambo ya Walawi 22, Mambo ya Walawi sura ile ya 22 na ule mstari wa 22, kwamba amesema mkamilifu. Biblia inamaanisha nini? Fungu la 22 anasema kipofu au aliyevunjika mahali, kipofu au aliyevunjika mahali, au kiwete, au aliye na vidonda, au aliye na upele, au aliye na kikoko, hamtamtolea Bwana wanyama hao, wala musiwasongeze kwa Bwana kwa njia ya moto juu ya madhabahu. Kwa hiyo halikuwa jambo ambalo ni la kawaida. Bwana anasema msisogeze, anasema aliye kipofu, aliye kilema, aliye kiwete, huyu mnyama au hii sadaka, sadaka ambayo imepungukiwa, haina sifa. Bwana anasema ya kwamba sadaka hiyo isisogezwe, maana ninatamani sadaka ambayo ni kamilifu. Kwa Bwana anahitaji upekee wa sadaka yako. Leo ukiangalia matoleo ya sadaka, ni swali ambalo tunapaswa kuendelea kujiuliza ya kwamba sadaka yangu ninayoipeleka ina ulemavu kiasi gani? Sadaka yangu ninayoitoa ina upungufu kiasi gani? Je, ni sadaka kamilifu kulingana na ambavyo Bwana amenibarikia? Ni sadaka inayokidhi viwango vya Bwana anavyovihitaji katika kuniunganisha mimi na yeye? Katika sura ya Kumbukumbu la Torati 15 na ule mstari wa 21, Kumbukumbu ya Torati 15 na ule mstari wa 21, Biblia inasema maneno fulani hapa ya muhimu sana, maana Bwana anatamani sadaka, anatamani upekee wa sadaka yako. Fungu la 21, Biblia inaandika maneno haya na kusema, lakini akiwa na kilema, akichechea, au akiwa kipofu, au mwenye kilema kibaya chochote, usimsongezee Bwana Mungu wako sadaka akiwa kilema. Kwa hiyo anaendelea kusisitiza ya kwamba kumbe tulipoangalia katika kile Mambo ya Walawi 1 na ule mstari wa 3, anapotamani sadaka kamilifu, anapotamani sadaka kamilifu, akimaanisha kwamba sadaka zilizotolewa hazikuwa sadaka ambazo zina udhaifu, maana ni katika damu huyu mwanadamu alipata ondoleo la dhambi kwa mujibu pia wa agano hilo la kale ambalo Waebrania ameita agano la kwanza. Hilo ndio lilikuwa agano la kwanza lililokuwa na kawaida za ibada. Watu walikwenda mbele za Bwana wakiwa na matoleo yao, wakienda kupatanishwa na Bwana, wakienda kupatanishwa na Bwana kwa njia ya sadaka ambazo ni kamilifu, sadaka ambazo hazikuwa na upele, sadaka ambazo hazikuwa na chongo, sadaka ambazo hazikuwa na ulemavu, sadaka ambazo hazikuwa na kuchechemea. Kwa wanyama waliopelekwa kama sadaka ya upatanisho na iliyotumika kama ondoleo la dhambi walikuwa ni wanyama wakamilifu. Sikiliza rafiki, napenda nikutie moyo jioni hii ya kwamba zoezi la utolewaji wa sadaka linapaswa kuwa la kwanza na lenye heshima kwa Mungu. Zoezi la utolewaji wa sadaka, Bwana anatamani ulipe heshima, maana katika Mithali ile sura ya 3 Biblia inaandika maneno haya katika Mithali sura ya 3 na ule mstari wa 9, Biblia inasema maneno haya, sikiliza: mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Kwa hiyo Bwana anatafuta kuheshimiwa, na mahala ambapo pia panaonyesha kumheshimu Bwana ni katika mali aliyokupatia. Hatuwezi kumheshimu Bwana tu kwa midomo. Hatuwezi kumheshimu Bwana kwa sababu tunahubiri vizuri. Hatuwezi kumheshimu Bwana kwa sababu sisi ni viongozi kanisani. Hatuwezi kumheshimu Bwana kwa sababu mimi ni mwimbaji mzuri. Bwana anasema umheshimu yeye kwa mali ambayo ameiweka mikononi mwako, tena na kwa mazao yako. Hutaweza kumheshimu Bwana kwa ubora ulio nao. Hutaweza kumheshimu Bwana kwa elimu ulio nayo. Hutaweza kumheshimu Bwana kwa namna ambavyo wewe unajihusisha tu na majukumu. Bwana anasema muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako. Kwa hiyo utolewaji wa sadaka linapaswa kuwa jambo la kwanza na lenye heshima kwa Mungu. Ndio maana anasema ya kwamba zaka inarudishwa, sadaka inatolewa, zaka inarudishwa. Maana zaka ni sehemu ambayo ni ya Mungu mwenyewe, ameihitaji mwenyewe kwa madhumuni yake pia maalum. Unarudisha hii, unatoa hii sadaka unatoa. Na ndio maana amejaribu kuonyesha ni sadaka zipi ambazo zilitolewa, ambazo zilishiriki kuleta upatanisho kati ya mwanadamu aliyeanguka dhambini na Mungu aliyemuumba. Mungu ametupa mali, lakini anatamani ya kwamba tumheshimu. Anatamani ya kwamba tumheshimu Bwana kwa mali. Anatamani mali alizoweka kwetu zikawe mbaraka pia kwa ajili yake. Anatamani ya kwamba kile alichokabidhi ukitende kwa uaminifu, ukitende kwa uadilifu, maana anahitaji kuheshimiwa katika mali aliyokupatia. Sijui kama umewahi kujiuliza kwamba tofauti, anaandika mheshimu mali aliyokupatia Bwana anahitaji kuheshimiwa dhidi ya mali aliyoweka mikononi mwako. Anahitaji kuheshimiwa dhidi ya mali aliyokumilikisha. Anahitaji kuheshimiwa. Na wengi leo heshima yetu baada ya kuwa tumepata mali, swali langu la msingi ni hili: heshima yako inaongezeka kwa Bwana kwa kiwango gani? Au heshima yako inapungua kwa Bwana kwa kiwango gani baada ya kuwa ameweka mali katika maisha yako? Tamani tumheshimu Bwana kwa mali, maana yeye alitoa kile alichokipenda, alitoa kile ambacho kilikuwa na thamani. Hakutoa tu ili mradi ametoa. Alikuwa na uwezo wa kutoa vitu vingi ambavyo kwa macho ya wanadamu yumkini tungeliviona ni dhaifu, yumkini tungeliviona havifai, lakini akatoa kile ambacho ni bora, kile ambacho ni bora kuliko kitu kingine. Sikiliza rafiki, katika Kumbukumbu la Torati 20 na ule mstari wa Kumbukumbu la Torati 22 na ule mstari wa 20, Biblia inasema nini? Sadaka ambayo imekuja chini ya kiwango. Maana wengi tumekwenda mbele za Bwana na sadaka ambayo iko chini ya kiwango, sadaka ambayo imekuwa na upele, sadaka ambayo haimuinui Kristo, sadaka ambayo hailingani na mali ambazo Bwana ameziweka katika maisha yetu. Lile fungu la 20 la kitabu cha Torati, Biblia inaandika maneno haya: lakini likiwa ni kweli neno hili la kutoonekana kwake yule kijana alama Samahani kidogo, ni Wakorinto wa kwanza 16 fungu la pili. Korinto wa kwanza 16 fungu la pili. Sikiliza rafiki, katika jioni hii Bwana anatamani utende nini? Bwana anatamani nitende nini? Maana ni katika haya matoleo Bwana anatamani tuweze kumheshimu. Unamheshimuje Bwana? Na sadaka yako ina upekee wa kiwango gani? Na sadaka yangu ina upekee wa kiwango gani? Katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 16 na ule mstari wa pili, Biblia inaandika maneno haya na kusema. Fungu la pili inasema, siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Bwana anazungumza habari ya kuweka akiba kwa ajili yake, habari ya mtoaji, ya kwamba anapotoa sadaka yake Bwana anatamani ya kwamba uweke akiba, uweke akiba, maana anatamani sadaka ile isiendelee kutendeka muda ambao kazi inaanza, na ndipo muda ambao wewe unaendelea kuchangisha na kuitafuta hiyo sadaka. Weka akiba, maana Bwana anasema mbele yangu ipo ibada, mbele yangu nahitaji kukutana na wewe, mbele yangu huko nimekuandalia masaa ya kwenda kuniabudu. Unapaswa kuweka akiba kwa kila ambacho Bwana anakupatia na anakiweka kwako kila siku kwa ajili ya Bwana. Sadaka leo, sadaka imekuwa chini ya kiwango. Sadaka imekuwa chini ya kiwango. Tumekwenda na sadaka ambazo hazimpendezi Mungu. Tumekwenda na sadaka ambazo hazikuweza kuandaliwa. Tumekwenda na sadaka ambazo imefika mahala hazina uwezo wa kufikia yale malengo ambayo Bwana anatamani tuyafikie kwa ajili ya kumwabudu, kwa ajili ya kumuinua. Sadaka zetu nyingi leo hazina maandalizi. Sadaka zetu nyingi leo hazikupangiliwa. Sadaka zetu nyingi leo hazina uelekeo. Sadaka zetu nyingi leo zimefika mahala hatujali na kuona kwamba je, ni sadaka yenye thamani au ni sadaka isiyo na thamani. Kwa hiyo tumepeleka sadaka kwa kukidhi tu na kuonekana ya kwamba tumetoa sadaka. Swali la msingi ni hili: je, umeweka akiba juma hili kwa ajili ya kujiandaa kwenda mbele za Bwana? Israeli walijiandaa, maana walikwisha taarifiwa aina ya sadaka ambazo Bwana anazihitaji. Na Israeli, wewe wa kiroho, umekwisha julishwa na kuambiwa aina ya sadaka ambazo unapaswa kujihusisha nazo unapokwenda mbele za Bwana. Kazi ya Mungu leo inaonekana imeshuka kwa kiwango, maana sadaka ambazo Bwana angelizileta kwa Bwana zingelikuwa mbaraka mkubwa kwa ajili ya kuwafanya mataifa kuokolewa, kwa ajili ya kuwafanya mataifa kumjua huyu Mungu tunayemwabudu, kwa ajili ya kuwafanya wanadamu kutambua kwamba wakati tulio nao si wakati wa kawaida. Lakini swali la msingi, sadaka yako inafikia vile viwango ambavyo Bwana anatamani vifikiwe au la? Unapokwenda kuabudu, Bwana anatamani upekee wa sadaka yako. Ndio maana ibada leo, sadaka ya matoleo leo tumeiendesha tunavyotaka. Leo umeendesha ibada ya kumtolea Bwana unavyotaka. Leo umeendesha ibada ya matoleo unavyotaka. Ibada zetu mbele za Mungu hazipaswi kuendeshwa kama tupendavyo sisi, kwa jinsi tunavyojisikia, bali kwa kuzingatia kwa karibu mapenzi ya Mungu kama yeye mwenyewe alivyotufunulia. Matoleo yako, ibada ya matoleo, Wengi tumeiendesha tunavyotaka, wengi tumeiendesha ibada ya matoleo tunavyojisikia, wengi tumeiendesha ibada ya matoleo si ambavyo Mungu anahitaji tuiendeshe, bali tumeendesha ibada ya matoleo kama ambavyo sisi tunataka, jambo ambalo ni jambo gumu, jambo ambalo si jambo la kawaida, na jambo ambalo siku zote hatuwezi tukabarikiwa endapo tutaendesha ibada ya matoleo kama tunavyotaka, kama tunavyojisikia. Bwana anatamani tuendeshe ibada ya matoleo kama ambavyo mapenzi yake alivyoyafunua kwetu, ndivyo ambavyo tunapaswa kurudisha au kutoa sadaka au kurudisha zaka kama ambavyo Bwana ametuelekeza kutokana na mapenzi yake. Lakini leo tunaendesha tunavyojisikia, tunaendesha tu tupendavyo, tunaendesha hiyo sadaka tunavyotaka. Hata Bwana alipotufunulia namna ya kutoa hiyo sadaka, hata Bwana alivyotufunulia namna ya kurudisha zaka kutoka kwenye mali aliyotupatia, wengi leo hatuendi kama Bwana anavyotaka, ila tumeenda kwenye hiyo ibada kama tunavyotaka wenyewe, kulingana na msukumo wa nafsi zetu na mapenzi yetu wenyewe, na wala hatuendi kwenye ibada ya matoleo tukifuata mapenzi ya Mungu. Sikiliza rafiki, jioni hii ndipo Mathayo ile sura ya 15 na ule mstari wa 8, Biblia inasema watu hawa huniheshimu kwa midomo, huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Fungu la 9, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Tumemheshimu Bwana kwa midomo tu. Mionekano yetu inatuonyesha kwamba tuna Mungu. Muonekano yetu inatuonyesha kwamba tunaabudu. Mionekano yetu na kawaida za dini na desturi ambazo tumezichukua kila juma zinatuonyesha kwamba tuna Mungu. Lakini Biblia inasema tunaposhindwa kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, tunamheshimu Bwana kwa midomo. Na hatari zaidi, amesema hivi, tunamwabudu bure, maana tumechukua mafundisho ya wanadamu na tumeyaweka mioyoni mwetu, tukayaacha mapenzi ya Bwana. Bwana anatamani upekee wa sadaka yako. Bwana anatamani upekee wa sadaka yangu. Bwana anatamani, maana ametufunulia kila kitu. Na ndiyo maana Isaya 8 aliandika kwamba na waende kwa sheria na ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka hawa watu kwao hapana asubuhi. Na wengi tunafikiri tu wasioitunza Sabato hao ndio hawaendi kwa sheria. Wengi tunafikiri ya kwamba wanaoivunja Sabato ndio hawaendi kwa sheria. Biblia imesema kama huendi sawasawa na sheria, hauendi sawasawa na ushuhuda, hauendi sawasawa na mafunuo ambayo Bwana amekufunulia ili tuyatende mapenzi yake. Hauendi sawasawa, maana mapenzi ya Bwana ni kuja na sadaka iliyo kamilifu. Mapenzi ya Bwana ni kurudisha zaka ambayo Bwana ameiweka katika mali uliyo nayo. Na kama hauendi sawasawa na mapenzi ya Bwana, wewe ni mvunja sheria, wewe ni mvunjaji wa ushuhuda. Kama hatusemi sawasawa na Bwana anavyotaka, hata kwetu hatuna asubuhi. Hatuna asubuhi kwa nini? Maana tumeacha ahadi za Bwana. Hatuna asubuhi kwa nini? Maana tumeshindwa kukubali na kuelewa kwamba mapenzi ya Bwana katika utoaji na urudishaji ni haya. Ndio maana tumekwenda na sadaka zetu zikiwa vilema. Tumekwenda na sadaka zetu ambazo hazistahili.
Tumekwenda na sadaka ambazo hata Bwana anapozitazama anatazama na kuangalia mali aliyoweka kwako, anatazama na kuangalia mali aliyoweka kwangu, ya kwamba je, mali hiyo ninaileta sawasawa na alivyonifunulia? Lazima tufike mahala tukubali kuyatenda yaliyo mapenzi yake ili tuweze kuokolewa. Mheshimu kwa midomo tu, ila mioyo yetu iko mbali sana na yeye. Na ndio maana tumekula zaka ya Bwana kama mchwa, na ndio maana tumekula sadaka ya Bwana kama mchwa, na ndio maana hatujali, na ndio maana hata tukikumbushwa hatuwezi kuguswa, maana tunamheshimu Bwana kwa midomo, lakini mioyo yetu iko mbali na huyu Bwana aliyetuumba. Sikiliza rafiki, jioni hii tena anasema nao waniabudu bure, nao waniabudu bure. Na ndio maana kwa nini mafundisho ya wanadamu ni hayo? Kuna sababu ya kurudisha zaka, maana ilirudishwa katika kipindi kile. Mafundisho ya wanadamu ni hayo, na mafundisho ya wanadamu tumeyajali na tukaacha mafundisho ya Bwana. Ibada yetu haiwezi kuwa kamilifu, ibada yetu haiwezi kuwa ya maana endapo tutashindwa kutoa sadaka ya Bwana kwa ukamilifu, endapo tutashindwa kurudisha zaka ya Bwana. Huna tofauti na mvunja sabato, huna tofauti na mtu ambaye hatembei katika maagizo ya Bwana. Kwa tunasema Mungu tunakupenda, tunasema Bwana tunakujali, lakini swali la msingi ni hili ya kwamba je, kama unampenda na kama unatambua ya kwamba alikuumba, swali la msingi ni hili, je, mapenzi yake katika hayo matoleo unayafanya kama ambavyo Bwana anatamani uyafanye? Tunamwabudu bure. Midomo yetu itaendelea kulitaja jina la Bwana. Hawa watu wananiheshimu kwa midomo tu. Mioyo yetu, unaposhikilia sadaka ya Bwana, unaposhikilia zaka ya Bwana, Bwana anakuambia unamheshimu kwa midomo tu. Watu wanapotazama midomo yangu, watu wanapotazama midomo yako, watu wanapotazama muonekano wako, wanapotazama kila sabato umebeba Biblia, wanapotazama kila sabato una mwongozo, wanapotazama ukisimama katika madhabahu za Bwana ukiongoza watu, swali la msingi ni hili, je, heshima hiyo unaoifanya ndiyo heshima iliyo moyoni? Wengi wamemheshimu Bwana kwa midomo, lakini mali zao, fedha zao, sadaka zao, mashamba yao, mishahara yao haiko na Bwana. Kimwili wako na Bwana, lakini mali zao haziko na Bwana. Nao waniheshimu kwa midomo tu. Ibada zetu mbele ya Mungu hazipaswi kuendeshwa kama tunavyopenda. Na wengi wanaona habari ya Bwana, kuna mambo kama ambavyo sheria ya Mungu ni lazima iweze kufuatwa, ndivyo ambavyo kanuni ya Bwana ya utoaji inapaswa kufuatwa. Maana ni yeye huyo huyo aliyetoa sheria, ndiye huyo huyo aliyeelekeza namna gani zaka yake, sadaka yake kwenye mali aliyokupa iweze kurudishwa. Ni huyo huyo, ni huyo huyo aliyeruhusu kutoa ushuhuda, ni huyo huyo. Na kama hatuwezi kwenda sawasawa na kutenda sawasawa na neno ambalo Bwana ametuelekeza, bila shaka kwetu hapana asubuhi. Kwa napenda nikwambie rafiki ambaye Mungu amekupa fursa ya kusikiliza na mtazamaji unayesikiliza katika jioni ya leo, ajenda ya Mungu, hatuna sababu ya kumwabudu tunavyotaka, hatuna sababu ya kumwabudu tunavyojisikia. Maana leo urudishaji wa zaka na utoaji wa sadaka tumekwenda tunavyojisikia na kupanga sisi wenyewe Na kuacha namna halisi aliyotupangia muumbaji wetu. Jambo jema, habari njema ni hii. Mungu wetu ni Mungu ambaye ni mwenye upendo. Ni Mungu ambaye anatamani tumwabudu kwa viwango ambavyo anavitamani yeye. Lakini unapotazama sadaka yake unayoirudisha haina kiwango na ubora wa sadaka ambayo yeye mwenyewe aliianzisha. Bwana anatamani uwe bora, na ubora wako ameweka hapo matoleo ya kwamba utaendaje mbele zake, nitaendaje mbele zake, mali aliyoweka kwangu. Bwana, wapo watu wamebarikiwa, wapo watu ambao wamemheshimu tu Bwana kwa midomo, watu wamebarikiwa. Hata wewe unayefikiri una mali kidogo, elewa ya kwamba huo ndio mbaraka ambao Bwana ameuweka kwako. Sikiliza rafiki, jioni hii mambo muhimu ya kujifunza jioni hii: utoaji wa Mungu kwa ajili yetu na maelekezo yake kwetu juu ya kumtolea sadaka hututaka tufanye yafuatayo. Lazima tutafakari na kufurahia upendo wake mkuu sana usio na kifani, lakini pia tujitoe kwake awe Bwana wa maisha yetu yote, na tumpende kwa moyo wa dhati, maana yeye anatupenda kwa upendo wa kweli na usio wa kawaida. Bwana anatamani tumpende kwa moyo wa dhati, na wale ambao tutampenda Bwana kwa moyo wa dhati, matoleo hayatakuwa ajenda, sadaka hazitakuwa ajenda, kurudisha zaka hakutakuwa ajenda, maana umempenda kwa dhati, umempenda kwa moyo wa kweli. Sikiliza rafiki, jioni hii tukifanya mambo hayo, kwamba Bwana tukimpa maisha yetu na tukimpenda kwa dhati, maana yeye alitupenda kwa upendo wa kweli ambao haukuwa wa kawaida. Ina maana kwamba huduma zetu kwake tutazitoa kwa viwango. Hata huduma zetu hatuzitoi, maana hii ni ajenda ya kutoa. Hata huduma zetu hatuzitoi kwa viwango, maana upendo wetu kwa Bwana sio upendo ambao unakidhi viwango alivyotupenda yeye. Lakini kama tutampenda, ina maana kazi zake tutazifanya kwa weledi, maana tunampenda kwa dhati. Kazi zetu pia ni sehemu ya matoleo, na wakati mwingine kazi zetu hazifanyiki kwa weledi, maana upendo wetu na heshima yetu kwake iko tu katika midomo, lakini si katika mioyo yetu. Unapoangalia nyumba yako ya ibada pale unapoabudu, namna nyumba ilivyo, namna nyumba ambavyo iko katika hali ya kuharibika, namna ambavyo nyumba hiyo ya ibada inavyoonekana, namna ambavyo nyumba hiyo popo akiwa amezingira, namna ambavyo nyumba hiyo unayoita ya ibada, wewe ukiwa unakaa katika nyumba nzuri zenye vigae, haijalishi uko eneo lipi la kijijini, ukienda umeweka wewe sakafu yako nzuri, haijalishi ni ya udongo, lakini je, nyumba hiyo ni kwa sababu inaharibikaje? Maana utoaji wetu leo sio utoaji aliyoelekeza Mungu kwa ajili ya kazi yake. Na ndio maana kazi zetu hazifanyiki kwa weledi. Angalia mahubiri yako ambayo umeyapanga, effort yako uliyoiandaa. Je, effort hiyo imefanyika kwa weledi? Haifanyiki kwa weledi, maana matoleo yako hayakidhi vile viwango ambavyo Bwana amekuelekeza. Na ndio maana kazi zinafanyika kwa udhaifu, na ndio maana kazi hazina viwango, na ndio maana kazi ni kazi tu za hivi hivi, hazina viwango, maana utoaji wako, maana utoaji wangu yumkini haukidhi vile viwango ambavyo ni vya mapenzi ya aliyekupa mali mikononi mwako.
Sadaka zetu tutazichagua nzuri na bora na kuzitoa kwa ajili yake, kama tutakuwa na upendo, na kama hatutamheshimu kwa midomo, na kama hatutamheshimu kwa maneno, na kama hatutamheshimu kwa kujionyesha, sadaka zetu ina maana zitakidhi viwango na zitakuwa ni sadaka ambazo zinaweza zikafikia malengo kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu. Sadaka zetu kama tutazichagua nzuri na bora na kuzitoa, wale ambao wanampenda Mungu na wale ambao wanajua ya kwamba wameumbwa na wale ambao wanajua ya kwamba Kristo ndiyo sadaka mfano kwa ajili yetu, sadaka zao wakianza kuzileta katika juma hili, watapeleka sadaka ambazo ni bora na kuzitoa kwa ajili yake. Ibada zetu zitafanya kwa lengo moja tu la kumpendeza na kumtukuza yeye peke yake, endapo tutajitoa kwa dhati na kumpenda kwa dhati huyu Mungu aliyetuumba. Sikiliza, pale unapoabudu, pale ninapoabudu, Bwana anataka nini? Najua leo imefika mahala tumeridhika, imefika mahala tumeamua tu tunavyotaka, imefika mahala Ibilisi ametupiga upofu, hata mambo ya maana, mambo ya msingi kwa ajili ya kujenga ufalme wa Bwana tumeshindwa kwenda sambamba nayo, maana ameshikilia mali zetu kwa ajili ya maisha yetu binafsi na wala si kwa ajili ya maisha ya umilele. Wewe sadaka yako, maisha yetu yataendeshwa kwa kanuni zake njema na takatifu endapo tu tutakuwa tumejitoa kwake, endapo tu tutakuwa tumempenda huyu Bwana kwa mioyo yetu yote. Maisha yetu yataendeshwa na kanuni njema na ambazo ni takatifu. Sikiliza rafiki, jioni hii, utoaji huu ambao utakuwa umejaa upendo dhidi ya Bwana, utoaji ambao hauwezi ukatoa wenda kwa sababu watu fulani waweze kukutazama, utoaji ambao unakusukuma na kuona wajibu na Bwana anahitaji nini ili kiweze kufanyika, utoaji ambao wewe mwenyewe utakusukuma na kujua kwamba kanuni ya Bwana na mibaraka aliyonipatia ninatakiwa kwenda maili nyingi zaidi kwa ajili ya Bwana na wala si kwa ajili ya kukimbizana na maendeleo ya fujo katika ulimwengu huu. Wapo watu ambao Bwana amewabariki, wapo watu ambao wanamiliki mali, maana katika umiliki wapo ambao Bwana amewapa talanta 5, ambao wanasafiri maili nyingi wakiwaza majumba mazuri, wakiwaza magari ya fahari, wakiwaza kila kunapokucha, kila toleo. Lakini swali la msingi, unapokimbizana na maendeleo hayo, wewe mwenye talanta 5, je, kazi ya Bwana unakimbizana nayo kama ambavyo unakimbizana na maendeleo yako binafsi? Je, zaka zako, sadaka zako unazileta kwa uaminifu zaidi ya yale unayokimbizana nayo? Wewe mwenye talanta 2 ambazo Bwana ameweka kwako, hayo unayokimbizana nayo jioni hii, hayo ambayo yamechukua sadaka ya Bwana, hayo ambayo yamekula zaka ya Bwana. Na hatari kubwa kwa hao watu wenye talanta 5, hatari kubwa kwa hao watu wenye talanta 2 ni kuto kurudisha zaka, ni kuto kutoa sadaka kwa uaminifu kulingana na mbio za uchumi walio nayo, kulingana na maendeleo wanayokimbizana nayo. Na watu wengi sana leo wamebarikiwa, lakini unapotazama matoleo katika kanisa mahalia, unapotazama sadaka zake katika kanisa mahalia, wengi leo wamejikita kwenye michango, wakitoa michango mingi, wakitoa michango mikubwa, lakini wakisahau ibada, Napenda nikwambie rafiki, hiyo michango ambayo unapeleka mamilioni, ni kweli umeitwa kuijenga na ni kweli unatafasiri ni kazi ya Bwana. Napenda nikwambie hiyo michango haina msaada na wokovu wako, hiyo michango haina msaada na umilele. Napenda nikwambie matoleo yako ya zaka na sadaka ambayo michango imechukua sehemu yake, huyu Bwana atakudai. Ndio maana utoaji wetu ni kilema. Ndugu rafiki, jioni hii tazama mapato ambayo Bwana amekubariki. Tazama mali ambayo Bwana ameweka kwako. Kuna upekee wa sadaka yake. Kuna upekee wa sadaka yake katika hiyo mali yote uliyoweka. Ipo sadaka ya ibada. Maana Israeli walitoa sadaka ya ibada, lakini bado walitoa michango ya kawaida ya ujenzi wa nyumba ya Bwana. Walitoa michango ya kawaida ya ujenzi upya wa ukuta wa Yerusalemu. Walitoa michango mbalimbali ya utegemezaji wa watu ambao ni wahitaji. Walitoa michango. Hiyo michango itakuwepo, lakini haikuondoa sadaka ya ibada. Na sadaka ya ibada ilikuwa ni sadaka ambayo ilikuwa inakwenda kuwapatanisha wao na Mungu aliyewaumba. Sikiliza rafiki ambaye Bwana amekubariki, laiti kama ungelifanya kama Bwana alivyofanya, ina maana kazi yake na jina lake lingeendelea kuinuliwa. Haina maana mchango wako ni wa maana, lakini napenda nikwambie hii ni sadaka ninayokukumbusha, ni sadaka ya ibada, ni sadaka ambayo inatengeneza mahusiano yako na Mungu, ni sadaka ambayo inakusogeza na kuitambua sadaka ya yule ambaye alikufa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Lazima uone zaidi ya michango ulioitwa kuifanya. Bwana anatamani katika ulichobarikiwa, zaka yake, sadaka yake irudishwe kwa uaminifu, na kisha michango itaendelea kama sehemu ya sadaka nyingine kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana. Kama utampenda Mungu na kama hatutamheshimu tu kwa midomo, utoaji huu ambao utaufanya kwa uaminifu utafanya sadaka inayotolewa kuwa kubwa hata kuliko zaka inayorudishwa katika hazina. Na leo napenda niwaambie kwa nini sadaka. Maana unapoangalia Biblia, tulitamani kuiona sadaka ikiwa zaidi ya zaka. Lakini leo watumishi wa Bwana, mnapotazama zaka siku zote imekuwa kubwa, lakini ajenda ya Bwana, sadaka siku zote ni kubwa kuliko zaka. Kama tutampenda Mungu, na maana zaka inayorudishwa katika hazina ya Bwana itakuwa ni kubwa. Sadaka ambayo ilitengeneza mahusiano ya Mungu na sisi. Maana Yesu aliyetolewa msalabani, ile haikuwa ni zaka, ile ilikuwa ni sadaka ambayo ilikuwa imetolewa mara moja. Na Yesu huyo ndiye agano jipya ambayo tulitarajia kwa ajili ya wokovu wangu, agano ambalo, maana ibada ya kwanza ya Israeli ilikuwa ni ibada ya kivuli, ikionyesha kwamba kuna kitu ambacho kinakuja mbele, kuna kitu ambacho kiko mbele yetu, na ni sadaka ambayo Bwana aliitoa kwa uaminifu. Aliitoa kwa uaminifu. Na ni sadaka ambayo tuliagana pamoja na Bwana. Na sadaka hii alisema haitakuwa ni sadaka ambayo itafanana na sadaka za wanyama, itafanana na sadaka za wanyama ambao walitolewa kama sehemu ya upatanisho baada ya kuwa wamechinjwa na damu kumwagika. Katika Yeremia 31 na ule mstari wa 31, Biblia inasema, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile Mlipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa na alikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndio nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitatia sheria yangu ndani yao na kutia mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Sikiliza rafiki, jioni hii, Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Wakati mwingine tunakwenda mbali, wakati mwingine tunashindwa kufikia kile ambacho Bwana anatamani tukifanye. Wakati mwingine tunaona tu kana kwamba hatuoni, lakini Bwana anafanya tena agano jipya. Na ile kafara ya Yesu pale msalabani si kafara ya kawaida, ndilo agano ambalo ni tofauti kabisa. Si ng'ombe tena anayekuja kutukomboa, si kondoo tena, bali ni Yesu Kristo aliyefananishwa na mwana kondoo, na ndiye ambaye anamwaga damu kwa ajili yangu na anamwaga damu kwa ajili yako. Anatamani aone sadaka yako ikija kwa viwango vilivyo bora, ikija kwa viwango alivyoelekeza, ikija kwa mapenzi ambayo Bwana ametufunulia. Sikiliza jioni hii, upekee wa sadaka. Ukiangalia zaka, alitamka tu 1 ya 10, hakujali ya kwamba ni kilema, hakujali ya kwamba ina upele, lakini kumbe sadaka inapaswa iwe na ubora mkubwa, maana ni katika sadaka tumekombolewa, maana ni katika sadaka mataifa yanahitaji kuokolewa, maana ni katika sadaka watu wanahitaji kutumwa, maana ni katika sadaka ulimwengu unahitaji kuokolewa, maana ni katika sadaka watu wanatamani kukutana na Yesu Kristo, maana ni katika sadaka huyu Kristo anahitaji wale wasio na matumaini waweze kupata matumaini, maana ni katika sadaka ndipo mahala sahihi ambapo unakwenda kukamilisha ibada yako, maana ni katika sadaka watu wengi wanatamani kuona ukiinuka na kuwaleta miguuni pa Yesu Kristo. Ni katika sadaka. Sikiliza jioni hii, kila agizo ambalo Bwana analitoa linalenga kutuunganisha na Bwana kwa ajili ya sasa na milele zote. Tunapaswa kufahamu kuwa katika kila agizo analotupatia analenga kutubariki na kutuunganisha na yeye. Ni ajabu kwamba kile anachotaka tufanye alikwisha kifanya, vile alivyo anataka tuwe. Kwa njia hii anatuelekeza kutekeleza mapenzi yake na kufungamana na yeye kwa mambo yote na kwa ajili ya sasa na hata milele. Haleluya! Sikiliza mtazamaji, jioni hii, hayo ndiyo matamanio ya Bwana. Bwana ametoa agizo linalenga tu kutuunganisha na yeye kwa ajili ya maisha yetu ya milele. Maelekezo, fike mahala katika jioni hii, angalia sadaka yako, angalia sadaka yako kwamba je, ni ya aina gani? Angalia sadaka yako, ni sadaka kamilifu kulingana na mali ambazo Bwana ameweka kwako. Angalia sadaka yako, maana ni katika sadaka kazi ya utume imekufa, maana ni katika sadaka kutokuileta kwa uaminifu uinjilisti umekoma, maana katika sadaka kutokuja kwa uaminifu kazi ya Mungu imekwenda polepole, maana ni katika sadaka kutokuja kwa uaminifu kazi ya Mungu imeonekana haikimbii, maana ni katika sadaka kutokuja kwa uaminifu na ukamilifu hata huduma za jamii zimeonekana kuwa kikwazo na zimeonekana kuwa ngumu kwa ajili ya Bwana. Katika jioni ya leo, hebu Bwana akusaidie. Anaponisaidia mimi, akusaidie na wewe, ili uweze kutafakari kile ambacho Bwana ameweka kwako. Anatamani sadaka iliyo kamilifu kwa ajili ya maisha yangu Na kwa ajili ya maisha yule yule, kwa ajili ya maisha ya jirani yako. Lete kwa uaminifu na ukamilifu sadaka, maana ni katika sadaka ulikombolewa, maana ni katika sadaka nilikombolewa. Hebu Bwana atusaidie na atubariki na abariki neno hili jioni hii katika jina la Yesu, amen. Baba yetu mwema na Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Asante, maana wewe ni rafiki yetu. Na ni kwa sababu ya sadaka yako ya pekee, sadaka ambayo haikuwa sadaka ya kawaida, na kwa upekee wa sadaka ambayo Mungu ulitoa kwa ajili yetu, umetupa ujasiri wa kuwa na matumaini ya kuishi milele. Naomba sasa kupitia neno hili, hebu tuangalie sadaka zetu, ya kwamba ni sadaka zipi, maana tumeenda kuabudu, lakini tumekuabuduje? Tumekuabudu na nini? Tusaidie, maana ni katika sadaka tunaunganishwa na wewe, maana ni katika sadaka tunatangaza mauti yako, maana ni katika sadaka tunatangaza mbingu mpya na nchi mpya, maana ni katika sadaka tunatangaza kwamba hakutakuwa na mauti tena. Hebu tusaidie Kristo, neema yako itufunike. Ukawe mwalimu. Tumekuheshimu lakini ni kwa midomo, na wakati mwingine sheria tumeiacha, shuhuda tumeiacha, na umesema ya kwamba tumekuheshimu kwa midomo, lakini mioyo yetu iko mbali na wewe. Tunaomba Bwana utusaidie, heshima yetu kwako iambatane na mapenzi yako, na moja ya mapenzi yako ni kutoa sadaka kwa ukamilifu. Naomba na kushukuru ni kupitia jina lako Yesu uliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Amen.
Neno lako ni taa ya miguu yangu, napita kati ya bonde lenye giza kuu, natembea kwa ujasiri nikilifuata neno, litakaponipeleka mimi nitakwenda.
Litakaponipeleka,
Mimi nitakwenda.
Utakaponipeleka,
mimi nitakwenda. Kulikuwa na neno, neno ndiye Mungu. Kupitia kwake yeye vyote vilifanywa. Natembea kwa ujasiri nikilifuata neno, litakaponipeleka mimi nitakwenda. Litakaponipeleka mimi